Sisi tuna fiqhi. Fiqhi inakufundisha namna gani utaswali, namna gani utafunga, namna gani utajitoharisha, namna gani utahiji, namna gani utatoa zaka, namna gani utafanyaje.
Utaoga.
Sawa? Lakini ziko fani nyingine ambazo zinatufundisha namna gani Ayubu akiwa na homa tutajua kwamba ana homa, tutamtibu vipi. Sawa? Hii nao ni fani.
Au unataka kwenda kuhiji, utasafiri vipi kufika?
Utasafiri vipi? Na ndio maana Imam Shafi katika kuelezea elimu, yeye aliangalia kuna elimu aina mbili, fani mbili hizi, asema hizi ni muhimu sana. Yaani akazifa kama ndio elimu peke yake, lakini kutokana na umuhimu wake akasema ilmu ni elimu mbili, alilmu ilmani, ilmu alfiqhi lil adyan wa ilmu tibbi lil abdan. Asema elimu ni elimu mbili, elimu ya fiqhi kwa ajili ya dini, yani kutekeleza ibada na nini, na ilmu ya tibbi, elimu ya utabibu kwa ajili ya mili, kutibu magonjwa, udaktari huo.
Udaktari.
Huyu ni Imam Shafi rahmatullahi alayhi.